Hapa nchini Tanzania, tukiwa tumesalia bado, sekta ya uwekezaji, biashara pamoja na viwanda inaonekana kutengamaa wakati huu, hasa katika kipindi kifupi cha Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, na tumekuwa tukisikia kutoka kwa viongozi wa serikali kwamba kumefanyika mabadiliko kadhaa, na tufahamu kwa kina kile ambacho kimetokea katika sekta hizi, na tuko hapa na Katibu Mkuu Uwekezaji, Viwanda na Biashara Godius Kahyarara ambaye ametutembelea katika studio zetu za Tabata hapa Dar es Salaam. Karibu sana Katibu Mkuu.
Asante na habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za wizarani?
Salama tu.
Naam.
Profesa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naam.
Asante sana kwa kuweka msisitizo. Shukrani sana.
Naam. Naam.
Maanake ni muhimu sana kutaja hiyo.
Mwanzo.
Karibu sana. Na tumekuwa tukisikia kizungumza kuhusiana na hali ya uwekezaji hasa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kufanya Royal Tour.
Asante.
Tumesikia wawekezaji wanaendelea kumiminika na vyombo vya habari vimekuwa vikiandika na kuripoti sana. Sasa tukasema ni muhimu sana kuweza kujua sasa hali ikoje, uhalisia wa mambo ukoje, lakini vile vile hali ya biashara pia na vile vile viwanda, kwa sababu unasimamia maeneo yote hayo. Karibu sana. Kwa muhtasari tujuze.
Asante. Asante. Kwanza kwa muhtasari niseme ile Royal Tour imekuwa na matokeo makubwa, sababu baada tu ya kumaliza au kuzindua ile filamu tuliangalia viashiria, idadi ya watalii walioingia nchini, wanaoingia, wawekezaji wanaoingia pamoja na biashara. Lakini tuseme tangu awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilipoanza, aliweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba anaongeza uwekezaji kwa kutumia diplomasia ya kiuchumi. Amefanya ziara katika nchi mbalimbali. Ziara yake ya kwanza alikwenda Kenya. Kule kulikuwa na vikwazo 64 kati ya Tanzania na Kenya vya biashara. Akaagiza vile vikwazo viondolewe, na mpaka sasa hivi katika 64 vimebaki 15 tu. Lakini matokeo makubwa tumeyaona ni kuongezeka sana kwa biashara kati ya Tanzania na Kenya. Tanzania ikiwa inauza zaidi Kenya kuliko kununua. Kwa hiyo figa zetu zikapanda kwa spidi kubwa. Lakini mageuzi makubwa yanapita katika utekelezaji wa Blueprint. Blueprint ilikuwa ni mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara ya uwekezaji pamoja na kuvutia uwekezaji kutoka nje. Tukiangalia katika takwimu katika mwaka mmoja uliopita, mauzo yetu ya nje yamepanda sana mpaka kufikia dola bilioni 10. Kwa nchi zinazotuzunguka nadhani hiyo ni figa iko juu sana. Sidhani, sijaangalia wenzetu, lakini nadhani ni figa kubwa ambayo imepanda na ile inajionyesha katika maeneo mengine ya uchumi, angalia kodi zinavyokusanywa na nini. Lakini kujikita katika uwekezaji kwa mwaka, kwa wastani tulikuwa tunavutia wawekezaji wa thamani ya dola bilioni 1. Lakini katika mwaka mmoja na miezi mitatu tumefikisha dola bilioni 9. Na ukiangalia thamani hii ni sana uwekezaji wa miaka 10, tukiangalia katika trendi zetu za huko nyuma. Kwa hiyo ndio maana tunasema yale mabadiliko makubwa tunayaona.
Naam, naam. Na labda tuende kwa namba kidogo hapo ili tuweze kuweka ufafanuzi sawia. Kwa wawekezaji sasa hivi wa ndani wangapi ambao tunao na wa nje ni wangapi ambao tunao, kama unafahamu idadi yao?
Wa ndani ni vigumu kuwapata. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa sheria yetu sisi, wawekezaji wanaosajiliwa kwenye kituo cha uwekezaji TIC ni wale tu ambao wanatafuta vivutio.
TIC.
Lakini tunakuja kuwa capture kwa ujumla wake kwenye takwimu zingine wanapohesabu zile katika uchumi wana vigezo kwenye kuna kitu kinaitwa national accounts, wanajua kabisa hii ni uwekezaji, ni kilimo na ni huko tunawapatia huko. Lakini kwa namba kwa uhalisia tunazo kwa ujumla wake bila kusema huyu ni wa ndani au ni wa nje.
Wa nje ndio.
Idadi ya miradi iliyosajiliwa katika kituo cha uwekezaji sasa hivi ni 380 katika mwaka mmoja. Hii namba ni kubwa sana kwa sababu miradi inayosajiliwa pale unakuta mradi mmoja labda dola milioni 100, dola milioni 50. Kwa hiyo ni namba kubwa katika mwaka mmoja na miezi mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hiyo ni katika mwaka mmoja tu wa Rais Samia madarakani.
Na tumeona sasa sekta ya madini imeibuka tena. Kwa muda mrefu tulikuwa tupate uwekezaji katika sekta ya madini, lakini ghafla namba zimepanda.
Ndio, ndio.
Lakini vile vile katika viwanda, na kitu kikubwa sana ambacho tumekipata sasa hivi ni uwekezaji katika hizi kongani za kiuchumi, hizi industrial park. Na kuna industrial park ambayo inajengwa pale Kwala Kibaha. Kwa ukubwa wa ile park Ndio kubwa kuliko zote huku Southern Africa kwa sababu ina square kilomita 9, ni kubwa sana na vinaingia viwanda vikubwa kati ya 200 mpaka 250. Kwa hiyo nadhani ni mabadiliko makubwa ambayo tunayategemea katika miaka 3 katika sekta ya viwanda, tutabadilika kabisa.
Ndio. Na hiyo inafanya sasa tuwe na idadi ya kongani ngapi?
Kongani hasa ukichukua hapa Benjamin Mkapa, ile ni kongani ile ya EPZ. Nyingine zilikuwa zinasuasua.
Ndio.
Pale Benjamin Mkapa kuna viwanda 11 tu. Lakini sasa tunazungumzia viwanda 200 katika kongani moja. Na vivyo ukiangalia ingawa tuna viwanda vingi, lakini viwanda vikubwa tulivyo navyo ni vichache sana. Katika viwanda tulivyo navyo vyote, viwanda vinavyoajiri angalau watu 500 viko 41 tu. Lakini katika hivi viwanda Katika nchi nzima, katika viwanda 200 vinavyojengwa vyote vinaajiri watu wengi mpaka 1000, 1000 na kitu.
Nchi nzima.
Kwa hiyo tunadhani itakuwa na
Tulikuwa tunazungumza huko nyuma kuhusu Tanzania ya viwanda na tafsiri zikawa zinatofautiana na hata mawaziri waliopita wa viwanda wakawa wanajaribu kutengeneza tafsiri na nini. Kwa ujumla hivi sasa tunaweza tukasema Tanzania tuna viwanda vingapi?
Sisi tumekimbia hiyo definition kwa sababu ya kuogopa kuendelea kuwapa watu matumaini ambayo hayapo. Ukiangalia kwenye takwimu tunaambiwa tuna viwanda 80,610 na kitu. Lakini ile ni definition. Hiyo vyereani unavikuta huko na nini.
Kwamba mtu mwenye cherehani nne ni kiwanda.
Lakini nasema tuende kwenye seriousness. Viwanda serious definition zake zipo zinafahamika za kimataifa. Kuna micro, kuna small, kuna medium, kuna large. Na mara nyingi kwa nchi maskini ambazo hatuna teknolojia tunatumia watu uliowaajiri, ndio inaonyesha ukubwa wa kiwanda chako. Sasa na maana nikasema watu walioajiriwa 500 plus, hivyo viwanda viko 41 tu.
Kuendelea.
Ukishusha chini vinaongezeka mpaka unakuta kiwanda kimoja kina watu wawili watatu, ndio vinakuwa vingi sana. Unakuta viwanda labda 40,000 vimeajiri mtu mmoja.
Ambavyo ni zaidi ya 80,000 sasa kwa ujumla wake.
Sasa nasema shida yetu sisi ni ajira, lakini kuongeza wigo wa kodi na mauzo ya nje. Kwa hiyo tuna viwanda vikubwa serious. Kwa hiyo hivi vinavyojengwa 200 ni vikubwa, ni serious, vitakuwa na mauzo ya nje na vitatoa ajira nyingi sana. Kwa mfano pale Kibaha peke yake vitaingiza ajira 600,000 kwa sababu ni 100,000 za moja kwa moja na 500,000 zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo ni impact moja kwenye kongani moja tu.
Na ujenzi wake sasa utakamilika lini?
2004. Sababu 2024, sorry.
2024 au
Maana wameshaanza. Yes, 2024.
Sawa sawa.
Na asante sana kwa ufafanuzi huo. Katibu Mkuu, moja kati ya changamoto anazozungumza katika uwekezaji ni ule mchakato kuwa mrefu, ama ataenda sehemu moja, ataenda sehemu nyingine, ni kama
Yeah.
Ule urasimu.
Yeah.
hakuna ushirikiano pia katika maeneo haya.
Yeah.
Mnashughulikia vipi na hili?
Kwanza katika uwekezaji kuna kituo chetu ile TIC. Ndani ya TIC kuna taasisi 12. Wanasema ile one stop center kwamba taasisi 12 ukute madawati au vyumba 12, kwamba hapa kuna watu wa NIDA, kuna watu wa TRA, kuna watu wa nini. Kwa hiyo ni kweli kabisa zile taasisi ziko mle TIC, lakini imekuwa bado kama upo kwenye, ni kama wapangaji, unatoka taasisi hii unakwenda taasisi hii unakwenda taasisi hii.
Na kila ukienda taasisi nyingine ni mchakato unaanza upya.
Wakati mwingine unakuta huyu anakwambia hiki kinapingana na cha huyu, lakini kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi wenzetu wa Trademark East Africa wametusaidia kutengeneza mfumo unaitwa Tanzania Electronic Single for Investment, ili zile taasisi sasa watu wawasiliane nazo katika mtandao kuliko kukutana na watu kwenye maelezo tofauti. Kwenye password moja unaingia TIC, unaingia NIDA, unaingia TRA, na ule mfumo umeshatengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi hatua inayofuata ni kwa zile taasisi kuingia makubaliano, kwa sababu wanabadilishana takwimu na masuala ya takwimu zina culture zake, kwamba kuangalia takwimu za mtu fulani zisije zikapata shida kwa kwenda katika sehemu nyingine. Lakini ule mfumo umeshatengenezwa, umeshakamilika, taasisi 7 za muhimu zote zimeshaingizwa katika mfumo mmoja.
Lini unaanza kufanya kazi?
Mi nadhani wakishamaliza, kwa sababu saizi baadhi ya taasisi zimeshaanza kurudisha zile makubaliano, wanaita memorandum of understanding. Zikikamilika tu zile, basi ule mfumo unakwenda hewani. Lakini umeshakuwa tested, na yes.
Naam. Katibu Mkuu, tukizungumzia uwekezaji wa nje ni mamilioni ya fedha ambayo tunategemea sana kwa uchumi wetu, lakini zipo changamoto ambazo zilikuwa zinatajwa hasa vibali vile ambavyo vinatolewa kwa wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza hapa nchini. Kuna zile work permit, lakini watu wakawa wana Wanaomba ama watoa mapendekezo kwamba huu utaratibu uboreshwe kwa sababu kile kibali baada ya siku fulani inabidi uende tena ukaombe kuhuisha ili uendelee kuwepo hapa nchini.
Yes.
Kwa nini msitengeneze mazingira ya kutengeneza kama kuna kitu wanaita resident permit kwamba mtu bana anapewa kibali cha kuwepo hapa ili afanye kazi zake kwa uhuru badala ya kuanza kufikiria baada ya muda fulani atakiwa tena ni huishi tena ili kuendelea kuwepo.
Kwanza katika mageuzi ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyafanya kwa haraka ilikuwa ni katika hilo eneo. Alipoingia tu kuna kitu kinaitwa e-permit sasa hivi. Ukipata ile resident permit na work permit ni document moja. Zinatoka, kibali kinatoka katika kikapu kimoja. Kwa hiyo tayari walishaingiza ule mfumo ambao uhamiaji na kamishna wa kazi wanakutana katika hicho kibali. Ila kusema kwamba akae mfululizo huko hatujafika, lakini mageuzi makubwa yameshafanyika katika sheria ya kuboresha ule ukaazi wa wawekezaji na wafanyakazi wa nje.
Na sasa mwekezaji anakaa muda gani kabla ya
Kwa sababu kuna shida moja katika sheria zetu za kazi, tunajaribu hata kulinda soko la ajira la ndani kwamba kuna kazi fulani zinafanywa na Watanzania.
Ndio.
Zile ambazo hatuna uwezo, mwekezaji akija kazi yake nyingine ni kufanya capacity building, kuwaandaa Watanzania waweze kufanya vile vitu. Kwa hiyo tukimpa moja kwa moja tutakuwa tumesacrifice.
Sio moja kwa moja wala kuongeza kidogo muda.
Hiyo tunaweza tukaiangalia, lakini kwa sasa hivi tunakwenda katika utaratibu uliopo, ila kitu kilichoongezeka kikubwa, kwa mfano mwekezaji anayekwenda Kibaha pale, tumepata mle ndani atakuwa na chuo kikubwa, ni kama vocation, atakuwa anafundisha watu 10,000 kwa mwaka. Hiyo ni kama sehemu yake, kama asante yake ya kuingia pale. Kwa hiyo yote hayo tunayaangalia.
Ndio.
Naam.
Na tumalizie na hali ya biashara nchini. Unaweza ukaizungumziaje kwa sababu tunaona kwenye bidhaa za ndani vitu vingi sana vimepanda bei. Na mkikaa kama wizara mnafanya nini kuhakikisha kwamba hizi bei haziendelee kuwaumiza Watanzania?
Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Kwanza hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa mfano umeona katika mafuta hii swala la kuweka ruzuku ya bilioni 100 ili kuzuia kupanda, kwa sababu mimi naamini kabisa hili ni tatizo la muda. Kwa sababu kinachopandisha bei sasa hivi kwanza ni petroli na hiyo issue za Ukraine, lakini vile vile tulikuwa na shida kwenye mafuta ya kula. Kuna fuel kwa ajili ya magari na mafuta kwa ajili ya kupikia
ambayo sasa hivi imefikia lita moja hadi 8,000.
Ndio vitu vimekuwa vikipanda, lakini sasa hivi mavuno yameanza, tumeanza kuangalia trend zinaanza kwenda chini. Lakini sisi tunafanya nini kama wizara? Mkakati wetu sasa hivi ni kuongeza sana uzalishaji wa hayo mazao ndani ya nchi. Kwa mfano sasa hivi sehemu kubwa ya mafuta tunayokula tunaagiza kutoka nje. Lakini Tanzania ina uwezo wa kujitosheleza kabisa kwa mafuta ya kula. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni huo, na bahati nzuri nadhani mmeshasikia kinaitwa Industrial Total Solution. Sehemu moja ambayo tumeitarget ni mafuta ya kula, kwamba mafuta yazalishwe katika kila eneo alipo mkulima, afanye processing mpaka kupata ile double refined sunflower. Tunaamini ukubwa wa uzalishaji utatoa pressure bei kwenda chini. Hiyo ndio mkakati wetu mkubwa, tunadhani ndio wa uhakika. Lakini mengine tunaangalia kwenye sheria, tunawakumbusha wafanyabiashara usipandishe bei bila sababu, ni kosa la jinai na sheria zipo. Ukimkoludi mkapandisha bei, tukigundua kuna sheria zake. Kwa hiyo hiyo tumeendelea kuelimisha.
Naam, shukran sana Katibu. Na pengine kama nafasi tu ya kitu ambacho ningependa kusisitiza hasa kwa kazi ambayo mmekuwa mkifanya.
Kikubwa mimi nadhani kwanza ni tuamini kwamba hivi sasa nchi yetu inapita katika mageuzi makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Mheshimiwa Rais ameshasema, ameshaonyesha njia, anachokitaka ni nini. Tunakamilisha Vision 2025 miaka mitatu ijayo 2025. Kwa mfano tuangalie mauzo ya nje yataongezeka, kila mtu ana nafasi yake. Ule urasimu hautoki kwenye wizara moja, hautoki kwenye taasisi moja. Watu kufanya kazi, sisi tutatimiza wajibu wetu. Kwa mfano kutafuta masoko ya nje ni wajibu wetu, kuwaunganisha wawekezaji wa ndani wa nje ni wajibu wetu. Lakini huku chini kwa tuna masuala ya ardhi, tunahitaji kuanzia katika serikali za mitaa mpaka huku juu, kila mtu ajue kwamba ili mwekezaji aanze kazi haraka, ardhi iwepo, urasimu usiwepo, basi tujue wote kwamba tuna lengo moja la nchi yetu kwenda mbele.
Niseme hivyo.
Naam, asante sana Godius
Asante sana Prof.
Asante.
Kahyarara.
Asante sana, kazi njema.
Naam, shukrani sana.
Na kwako pia asante sana. Ni Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Na tunahitimisha hivi kwa sasa.